Nimeshawahi kutaja hapo awali kwamba kuna watu katika ulimwengu wa fedha ambao hupata mafunzo maalum ya kugundua noti bandia, na sehemu kubwa ya mafunzo hayo inahusisha kushika noti halisi ili waweze kugundua noti bandia haraka zaidi. Mtu mmoja aliniambia mwenyewe, mafunzo haya yalijumuisha kipindi ambacho taa zilizimwa na washiriki walishika pesa gizani kabisa, wakijifunza kutambua pesa bandia kwa urahisi tu kwa kugusa kwa muundo wake. Sasa kugundua na kuepuka walimu wa uongo ni jambo kubwa linalozungumziwa katika barua ya kwanza ya Yohana Mtume. Na tunaporudi tena leo katika 1 Yohana sura ya 4, atarudia tena swala hili. Anaandika hapa katika mstari wa 1, wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ili mjue kama zinatoka kwa Mungu. Kwa maana manabii wengi wa uongo wametoka kwenda ulimwenguni. Sasa neno lililotumika hapa kwa ajili ya kujaribu lilikuwa linatumika sana katika kizazi cha Yohana kwa ajili ya kujaribu uhalisi wa sarafu, yaani sarafu za fedha. Bila shaka kulikuwa na pesa bandia katika karne ya kwanza na pengine katika kila karne, kwa kusema kweli. Na hakika kuna walimu bandia katika kila kizazi pia. Ulipokuwa shuleni, ulikuwa unawasikiliza walimu wako halafu walikuwa wanakupa mitihani, sivyo? Sasa Yohana anasema hapa, hapana, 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 usifanye hivyo. Mjaribu mwalimu kwanza, halafu ndio umsikilize. Mweke mwalimu wako kwenye jaribio. Kwa kweli, Yohana anatuambia hata swali la mtihani la kuwauliza hapa kwenye mstari wa 2. Kwa hili mnatambua Roho wa Mungu. Kila roho anayekiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, huyo anatoka kwa Mungu. Na kila roho asiyemkiri Yesu, huyo hatoki kwa Mungu. Kwa maneno mengine, yule mwalimu wa Biblia, yule nabii ni nani? Yule anayejiita nabii, anayejiita kiongozi wa kiroho, anasema nini kuhusu Yesu? Na John kwa ufanisi anasema hapa kuwa kweli maalum. Je, wanakiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili kutoka kwa Mungu? Naam, hebu tuchambue hilo. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya Masihi mtiwa mafuta akija kutoka mbinguni, yule aliyetumwa kihalisi na Mungu Baba. Huja katika mwili. Maana yake ni kuwa kuwepo kwa Yesu hakukuanzia Bethlehemu. Bethlehemu ni mahali ambapo alionekana kwa mara ya kwanza katika mwili wa mwanadamu. Alikuwepo tangu milele iliyopita, lakini alitungwa mimba kwa njia ya kimiujiza na isiyoonekana kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hilo akaungana na jamii ya wanadamu. Sasa katika wakati fulani pale Bethlehemu alizaliwa katika mwili. Lakini kabla ya hapo alikuwa na ataendelea kuwa mwanachama wa pili wa Utatu wa milele. Kwa njia, kauli hii nzito kutoka kwa Yohana inatoa utetezi muhimu dhidi ya Gnosticism, uliberali, Uyahudi, Umormon, Uislamu, kwa kweli kila mfumo mwingine wa kidini ambao haukiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa milele aliyekuwepo kabla. Mmoja wa watu watatu wa Utatu na pia katika wakati fulani mwanadamu kamili. Vema, hebu nikwambie, Yohana hawaachi walimu wa uongo wasiingie kwenye ndoano, unajua, kwa kupendekeza vema, hawana madhara na wamekosea mafundisho. La, hapana. Anaandika hapa katika mstari wa 3, hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mlisikia kwamba inakuja na sasa iko ulimwenguni. Sasa kwa kutofautisha, anaandika hapa katika mstari wa 6, sisi tumetoka kwa Mungu. Anayemjua Mungu hutusikiliza. Yeyote ambaye hatoki kwa Mungu hatatusikiliza. Sasa Yohana anaposema hapa sisi, anarejelea mitume kama wajumbe wa Mungu pamoja na manabii wa Agano la Kale ambao walikuwa wasemaji wa Mungu. Hivyo hii ni njia nyingine ya Yohana kusema sikilizeni Agano la Kale na Agano Jipya. Usimruhusu mtu yeyote akupotoshe kwa kweli kutoka kwenye Biblia.
Usimruhusu mtu yeyote aondoe au aongeze chochote ndani yake. Sasa pamoja na hayo, Yohana anarudi kwenye mada ya upendo ambayo amekuwa akizungumzia kwa muda mrefu, sivyo? Hii ni njia nyingine, anasema hapa, ambayo unaweza kutambua mdanganyifu wa kweli. Upendo ni sifa moja ambayo haiwezekani kuigiza. Sasa hii ndiyo mada kuu ya Yohana katika sehemu iliyobaki ya sura ya 4. Na katika mistari hii Yohana atatupa kauli nne kuhusu upendo wa kweli. Kwanza hii hapa, upendo ni vile Mungu ni. Katika mstari wa 7 na 8 Yohana anaandika hivi: wapenzi, na tupendane, kwa maana pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeyote asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa maneno mengine, kila mtu aliyezaliwa upya kwa imani katika Kristo amepewa uwezo wa kuakisi tabia ya Mungu ambaye ni upendo. Sasa sehemu ya tatizo letu ni kwamba tunatumia neno upendo kwa mambo mengi maishani. Tunasema tunapenda pasta au mpira wa miguu. Tunatumia neno upendo tukimaanisha wanyama wetu wa kufugwa, wanyama wengine na hata wenzi wetu wa ndoa. Tuna matumaini si kwa mpangilio huo. Sasa aina hiyo ya upendo mara nyingi inalenga jinsi vitu tunavyovipenda vinavyotufanya tuhisi au kile vinachotufanyia. Lakini Mtume Yohana anapozungumzia upendo hapa, anatumia neno la Kigiriki agape, ambalo halilengi kile tunachopata kutokana na upendo, bali kile tunachowapa wengine kupitia upendo. Katika Biblia, neno agape ndilo linalotumika kumpenda yule asiye na mvuto, kumpenda yule ambaye si rahisi kumpenda. Agape ni uamuzi wa kujitolea nafsi. Huu ni kujitoa kwa ajili ya mema ya juu kabisa ya mtu mwingine. Hisia, mapenzi na ulinganifu haviamui upendo wa agape. Hisia, mapenzi na ulinganifu hujengwa kutokana na upendo wa agape. Sasa Yohana anaandika hapa kwenye mstari wa 8 kwamba Mungu ni agape. Kwa njia, hatupendi kwa sababu sisi ni wavutia kwake au kwa sababu, unajua, tunamfanya awe na furaha. Nasi unashukuru kuhusu hilo. Upendo wake ni uamuzi, kujitoa nafsi kwa ajili ya ukombozi wetu. Na huo ndio hoja ya pili ya Yohana. Hii hapa. Sio tu kwamba upendo ndio jinsi Bwana alivyo, bali upendo ndio sababu Bwana alikufa. Anaandika hapa kwenye mstari wa 9. Katika hili upendo wa Mungu ulidhihirishwa kwetu, kwamba Mungu alimtuma mwanawe wa pekee kuwa dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa maneno mengine, Yesu aliridhisha, kuridhisha ndiko maana ya upatanisho. Aliridhisha matakwa ya haki ya Mungu kwa upendo wa agape kwa waliokombolewa wake. Sasa kwa nini Mungu Mwana afanye hivyo kwa ajili yako na yangu? Basi hiyo ndiyo hoja ya tatu ya Yohana. Upendo ni kile ambacho Mungu hufanya. Sasa Yohana anaandika kuhusu hilo hapa kwenye mstari wa 12 hadi chini kwenye mstari wa 16. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu. Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu na upendo wake unakamilishwa ndani yetu. Kwa hiyo tumekuja kujua na kuamini upendo ambao Mungu anao kwetu. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Hivyo hapa ni nini Yohana anasema? Mungu amefanya jambo kwa ajili yetu na sasa Mungu anataka kufanya jambo kupitia sisi. Kwa kuwa hakuna mtu aliyemwona Mungu Baba na tangu Yesu Kristo haonekani tena. Kwa wakati huu watu hawataweza kuona upendo wa Mungu isipokuwa mimi na wewe tuonyeshe kwa rangi nyeusi na nyeupe. Sasa Yohana anaposema hapa nyuma katika mstari wa 12 kwamba upendo wa Mungu ni mkamilifu ndani yetu, haimaanishi kwamba tuwe wakamilifu. Anachomaanisha ni kwamba upendo wa Mungu unakamilishwa, yaani inakuwa halisi na dhahiri ndani yetu na kupitia sisi. Tunapomwiga yeye, tunapofanya upendo kwa mtu mwingine na kwa kweli kwa ulimwengu mzima.
Huwezi kumwona Mungu, lakini unaweza kuona athari za uwepo wake katika maisha ya mtu. Na athari hiyo inaitwa upendo wa agape. Mwisho, kuna kauli moja zaidi ya kusema. Upendo ndicho Mungu anachotaka. Yohana anaandika hapa katika mistari ya 19 na 20, tunapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hajamwona. Naam, Mungu ametuwekea kielelezo kuhusu agape. Sasa ni juu yetu kama Kristo kuiga kielelezo katika kupendana. Kwa njia hili sio pendekezo la kitu ambacho tunapaswa kufanya ikiwa tunajisikia. Hii ni amri ya kutii kwa sababu Mungu alisema. Lakini pata hii. Hivi ndivyo ulimwengu wetu wa leo unavyoweza kutambua kwamba sisi ni kitu halisi, kwamba sisi ni Kristo wa kweli. Jinsi gani? Kweli una tabia hii ya upendo wa agape ambayo haiwezi kugushi. Haiwezi kupatikana katika Kristo bandia au walimu wa uongo. Wanaweza kuonekana juu juu kama wenye upendo, lakini wapate kuwafahamu na wanajipenda wenyewe tu. Hatimaye watafichuliwa kuwa wanajipenda wenyewe. Naam, Yohana aliandika Yesu akisema hivyo katika Yohana 13:35. Kwa hili watu wote watajua kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo, hebu tuende kudhihirisha ulimwengu wetu upendo wa agape leo. Hadi safari yetu inayofuata ya hekima itakapoanza, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.